Kama umeshawahi ingia katika mchakato wa kuhojiwa na vyombo vya usalama vya nchi nyingi zinazoendelea, utakubaliana na mimi kwamba mara nyingi mahojiano hayo huhusisha matumizi ya nguvu, yaani kupigwa na kuteswa. Lakini katika historia kuna mtu mmoja tu ambaye alikuja na njia ya kuwahoji watuhumiwa ambayo haijawahi kutumika na ilionekana kuzaa matunda sana, mpaka maadui zake wakawa wanaitumia pia. Katika kipindi cha vita ya pili ya dunia huko Ujerumani, katika utawala wa Kinazi, kulikuwa na ofisa wa jeshi aliyeitwa Hans Joachim Schaaf aliyekuwa katika gereza linalowatunza wafungwa wa kivita, hasa wale waliotoka katika vikosi vya anga vya majeshi pinzani. Ofisa huyu wa jeshi, kazi yake kubwa ilikuwa ni kuwahoji mateka hao kutoka majeshi mengine, lakini njia aliyokuwa anaitumia iliwashangaza wengi na ilimfanya apewe jina la Master Interrogator. Schaaf hakuwa akitumia kipigo na mateso kama ilivyokuwa kwa maofisa wengine. Yeye alikuwa akitumia njia ya kujenga urafiki na kumfanya mfungwa aone kuwa Schaaf ndiye mtu pekee aliye upande wake. Katika mchakato huo, Schaaf alikuwa akimwaminisha mfungwa kuwa yeye pia ana familia na wakubwa wake katika kazi wamemwagiza wapelekee majibu hayo, la sivyo jambo baya litatokea kwake pamoja na kwa mfungwa huyo. Lakini pia alikuwa hataki mfungwa huyo apelekwe eneo la Gestapo kuhojiwa, hivyo ni bora ampe tu majibu ili wote wabaki salama. Gestapo ilikuwa ni eneo la askari wa siri wa Kijerumani, na eneo hilo lilikuwa linasifika kwa mateso makali sana kiasi kwamba wanajeshi waliokamatwa walikuwa wakiogopa sana kupelekwa huko. Haikuishia hapo. Ofisa Schaaf alikuwa akimletea mtuhumiwa wake vitu vizuri kama vile vyakula vilivyopikwa nyumbani kwake na mkewe, vinywaji kama vile bia na soda, na wakati mwingine alikuwa akimchukua mwanajeshi huyo mfungwa na kwenda naye kutembea porini wakapunge upepo, na alikuwa akimwapisha kiapo cha heshima kwamba hatajaribu kutoroka. Kutokana na wema aliyokuwa akiwatendea wafungwa hao waliopewa awahoji, wengi walikuwa wakimpa taarifa bila ya kujua, na wengine walikuwa wakimpa taarifa kuhusu majeshi yao kama kurudisha fadhila, kwani kuhojiwa na vikosi vya Kijerumani ilikuwa ni mchakato unaohusisha machozi na damu. Lakini ofisa Schaaf alibadilisha hilo. Kwa kuwa alikuwa anaongea Kiingereza kizuri, Schaaf alikuwa akiwahoji wanajeshi wa Kimarekani. Hata baada ya serikali ya Kinazi kuondolewa, Schaaf aliitwa Marekani na shule za usalama akawafundisha njia hiyo nzuri, na Marekani wakaiweka kwenye mitaala yao, na mpaka hii leo inafundishwa, na Bwana Schaaf alipewa uraia wa Marekani. Asante kwa kutazama video hii. Tafadhali niandikie maoni yako kwenye sehemu ya comment. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.